Maswali yamekuwa mengi kuhusu habari ya majini, watoto. Kuna wengine wameniomba namba, niwape namba za huyo jini, mimi sijui mwenyewe yuko wapi. Wengine wakawa wanataka kujua majina ya watoto wa Ibilisi, na mimi nikamwambia kipo kitabu kinachoitwa 500 Sual fil Jinni, mwandishi ni Ridha Abdullahi Basha. Basha kwa Wamisri jina Basha sio tusi, sawa, sio tusi. Sasa katika ukurasa wa 189 swali la 355, hal ibilisu lahu auladun, je, Ibilisi ana watoto? Akasema qala al-Qurashiyu katika kitabu kinachoitwa Talbis Iblis kurasa 58 59, Fitanu Ibilisi wa Makaidu, akasema an Zaid ibn Mujahid, Zaid ibn Mujahid anasema qal li Iblis khamsatu min waladi, Ibilisi ana watoto watano. Ibilisi ana watoto watano. Wa kwanza Thubru, huyu ni sahibul masaib, huyu yeye kazi yake ni kuongeza huzuni kwenye misiba. Alladhi ya'muru bithubur wa shaqqu aljuyub wa latmi alkhudud wa da'wa aljahiliya. Huyu ndio ikitokea msiba anamshawishi yule aliyefiwa ama aliyepatwa na jambo, anajipiga, Mungu wangu we, mimi, anajipiga piga. Ujue huyu ameshawishiwa na mtoto wa Ibilisi anaitwa nani? Thubru. Msiende mkawaita watoto majina. Mtoto wa pili wa Ibilisi anaitwa Awar, tenge, maana yake Awar. Wa huwa sahibu zina alladhi ya'muru bihi wa yuzayyinu. Huyu kazi yake kushawishi uzinifu tu. Ikipita pale anasema, ah, mwanangu umeiona pisi hiyo? Ah, hatari. Ujue wewe Awar yupo pale anakushawishi. Mtoto wa tatu wa Ibilisi anaitwa Musawwit wa huwa sahibu alkadhib. Huyu yeye kazi yake yeye ni specialist kushawishi uongo. Sawa. Huyu kazi yake alladhi yasma'u, kazi yake anasikiliza maneno kwa mtu, fayalqa ar-rajula, anakutana na mtu mwingine, fayukhbiruhu bil khabar, anamwambia bane kuna habari kadha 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 kadha. Fayadhhabu ar-rajul ila al-qaum, anatoka mtu anakuwa jamani kuna habari hii, laqad ra'aytu rajulan a'rifu wajhahu wala adri masmuhu hadathani bikadha wa kadha, kuna mtu nimemuona, sawa, sijui uso wake, simjui vizuri wala jina lake, lakini amenisimulia kuna habari kadha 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 kadha. Mtoto wa nne wa Ibilisi anaitwa Dasim, kwa dal, Dasim. Fahuwa alladhi yadkhulu ma'a ar-rajuli ila ahli yuridu al-aiba fihim. Huyu ndiye anayekuwa kati ya mume na mke, analeta chuki, mwisho anafika talaka sitoi, talaka nenda mahakamani, talaka mimi sijui najua nini. Huyu anaitwa nani? Dasim, ndiye anaingiza chuki kati ya wanandoa. Watano anaitwa Kanbur au Zakambur, Zakambur wa huwa sahibu suq alladhi yurakizu rayatahu fi suq. Huyu ndiyo yeye kazi yake ni sokoni, anawafanya wafanyabiashara kuwa waongo waongo, wababaishaji. Unaweza ukaona umeuziwa nini betri, kumbe feki. Sawa. Kwa hiyo huyu ni Zambur au Zakambur. Kwa hiyo ni kwamba hao ndio watoto wa Ibilisi. Alafu kuna Ibilisi ana wasaidizi wengine pale sehemu ya kutawadhia ile, wanaitwa Khinzab. Ile sehemu tunayotawadhia, akikukosa pale anakuja pakimiwa swala hapa atakuja. Si unaona hapo ulipo hufikiri chochote, lakini pakikimiwa swala, kad qama sala, kad qama sala, ndio unaanza kufikiria mambo ambayo hayakuwepo kichwani. Ujue Khinzab huyo. Na ndio siku nyingine unaweza kujikuta unatawadha, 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 alafu unatawadha, bismillah, bismillah. Siku nyingine nawait, nawait, usalli, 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 Allah, Allah, Allah. Alafu unamwona mtu anajiweka namna hii. Allah, Allah. Ujue nani huyo? Khinzab. Sawa, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni kwamba pale kwenye udhu wapo, pale kwenye udhu wapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Ina maana kwa leo tumemaliza. Ni habari za hawa majini ni nyingi ndefu, lakini tunaishia hapa. Lakini kesho insha Allah Tutaingia katika sehemu yetu ya pili vile vile. Hii ilikuwa ni ya pili. Tutaingia katika sehemu yetu ya pili ya mambo haya ni haramu, ambayo tulionyesha, tulijifunza katika darasa iliyopita. Mnakumbuka tulionyesha fashion iliyoingia mjini hivi sasa ya kucha, mnakumbuka habari za kucha, sawa? Na tutaangalia mambo haya ni haramu ni yepi hayo. Kuna mengine yanakuja mapya hayo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tukutane kesho tukiwa salama na afya njema. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, waliopo majumbani, Allah awape afya njema, na waliopo katika vyombo vya usafiri kupelekwa mahospitali, Allah awape afya njema, na waliopo katika operation hivi sasa, Allah awape afya njema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wazazi wetu ambao wamekwenda akhera, Mwenyezi Mungu awaweke salama katika makaburi yao, wakiwa wako salama, awaepushe na uzito wa kaburi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tunayoyafanya hapa aiweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu, waliotangulia akhera na walioko hai, Allah awape afya njema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao wananyoosha mikono yao katika njia za kheri, Allah awape afya njema, awape umri mrefu, awaongezee baraka katika biashara zao. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Namuomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Namuomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Yule ambaye anaweka mikakati ya kuweka shari, kuweka usumbufu, Allah anamjua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ashughulike naye ili Watanzania tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.